Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima tuelewe ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kitendo cha kumcha Mola wake na kumtii. Na siku zote hakuna kheri kwa mtu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma sawfa natakallamu insha Allah ta'ala an alami ar-ru'ya. Imma mawdhu'i ya khutba yetu ya leo, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia ulimwengu wa ndoto. Naam, inna alama ar-ru'ya alamun ajib. Unatakiwa Muislamu uelewe ya kwamba ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu wa ajabu. Na Muislamu au mwanadamu lazima katika usingizi wake kuna baadhi za ndoto zinakuwa zenye kumpitia. Na Uislamu haujaacha kitu, bali baadhi ya ulama ambao wamejaaliwa ilmu ya kutafsiri ndoto wamejaribu kutunga vitabu mbalimbali vinavyozungumzia ndoto. Na mtabiri wa kwanza katika ulimwengu huu wa kutafsiri ndoto ni kiongozi wa umma Muhammad ibn Abdullah. Katika ahadith zilizokuwa sahihi kabisa, aliwahi kuota baadhi ya masahaba wamevaa kanzu, wengine kanzu zao fupi zinaanzia juu zinaishia kifuani, wengine zinakuja mpaka tumboni, wengine mpaka magotini, na kuna mwingine ana kanzu anaiburuza mpaka chini. Mtume ndiye anayeota, na anasema yule ambaye alikuwa ana kanzu ndefu mpaka anaiburuza chini ni Umar ibn al-Khattab. Ni hadithi iliyokuwa sahihi isiyokuwa na wasiwasi. Na akaambiwa umetafsiri vipi ndoto hii? Akasema ad-din, ni kwamba Umar ana dini iliyokamilika. Imani ya Umar na dini ya Umar alithubutu kuwapita wengi katika Waislamu. Ndugu Waislamu, tuelewe ya kwamba inna ulamaana alajillaa qassamu ar-ru'ya ila thalathi aqsam. Wanawazuoni wa Kiislamu wameigawanya ndoto katika sehemu tatu. Alula, ru'ya hasana wa saliha wa hiya bushra min Allah ta'ala wa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Ndoto ya kwanza, tafsiri katika mgawanyiko, ni ndoto iliyokuwa nzuri, ndoto njema ambayo inamfurahisha muotaji. Wakasema ulama wa Kiislamu, hiyo ni bushra, ni bishara njema kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika kumfariji mja wake yule aliyeota ndoto nzuri kama hiyo. Ndoto katika asilimia 46 kwa upande wa mitume ilikuwa inakuja kwa njia ya wahyi. Ijumaa iliyopita tuliona namna gani Ibrahim alipooteshwa na Mwenyezi Mungu ili amchinje mtoto wake. Na ndoto wanazoota manabii moja kwa moja haziwi ndoto ambazo hazina maana, zote zina maana, na wakati mwingine ni wahyun min Allahi jalla fi ulah. Ima ndoto ya pili, ru'ya sayyi'a makruha, ndoto mbaya ambayo inamchukiza mtu na kumnyima raha. Ulama wanasema hiya ahawilun min ash-shaytani liyahzuna biha ibn adama waliyatalaaba bihi fi manami. Asilimia nyingi ya ndoto kama hizo husababishwa na shetani ili amhuzunishe mwanadamu na amchezee katika usingizi wake. Aina tatu ya ndoto: ru'ya mimma yuhaddithu almar'u nafsahu, Ni kile ambacho mtu mchana wake anakuwa anakifikiria. Una jambo ambalo mchana mara kwa mara unaliwaza, linakutachi katika fikra zako, basi unaweza ukaliota katika usingizi wako. Wanasema au amrun yahtamu bihi fi yaqdhatihi fayarahu fi manami, na ni ndoto ambayo haina maana. Unaumiza kichwa kutokana na mama yako mzazi pengine amelazwa, unatafuta pesa, namna gani unaweza kumtibu mama, utamwendea nani? Kwa sababu unaumiza akili kutokana na jambo lile, basi usishangae ukija kuliota na inakuwa haina maana. Ni kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anaumiza akili yake mchana kwa kufikiria kitu kama hicho. Ndugu Waislamu, idha kanat ar-ru'ya hasana yustahabbu liraiha arba'ata ashya. Ukiota ndoto nzuri unatakiwa mambo manne uyatende. Tega sikio, sikiliza habari hizi. Ya kwanza kabisa, an yahmuda Allah ta'ala alaiha. Kwanza kabisa umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukuotesha ndoto kama ile iliyokuwa nzuri na iliyokufariji na kukufurahisha. Cha kwanza kinachohitajika kutoka kwako. Ama thania, an yastabshira biha. Jambo la pili, baada ya kumshukuru Mungu, ujifariji, ujipe matumaini kwamba insha Allah, madama nimeota nimejenga nyumba, insha Allah, lazima ufurahi hata kama uwezo huo huna, ujipe tafrija fulani. Hii ni kitu cha pili kinachotakiwa kutoka kwako. Cha tatu, an yatahaddatha biha liman yuhibbu. Si mbaya ndoto njema uliyoota inayokuhusu, inayokufurahisha, ukamhadithia mtu ambaye unampenda, lakini unayemuhisi ana husda na wewe usimwambie, kwani binadamu husda zao zinafika hatua ukimhadithia, bwana, nina siku tatu naota niko Makka, anaweza akakuchukia kwa sababu ya ndoto hiyo. Kwa nini umeota? Binadamu tulivyokuwa wabaya na tulivyokuwa tuna husda iliyo mbaya katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tazama, mtu kumhadithia ndoto zako nzuri, muhadithia unayompenda, unayemuhisi huyu anaweza akakufanyia husda kwa sababu ya kuota kwako. Ndoto tu bado hakijatokea, lakini yeye atakuhusudu. Ndugu Waislamu, imma ya nne, an yufassiraha tafsiran hasanan salihan lianna ar-ru'ya taqa'u ala ma tufassar. Tumesema ya kwanza umshukuru Mungu kwa kuota kwako ndoto ile. Ya pili ujipe matumaini kwamba madama basi naamini nitafanikiwa. Ya tatu umhadithie umpendaye. Ya nne, mara kwa mara mchana ukikumbuka ndoto uliyoota jana usiku au juzi au majuzi, uitafsiri tafsiri iliyokuwa nzuri. Mfano, umeota umefanikiwa kupata nyumba, utafsiri, usitie walakini kwamba lakini pamoja na nimeota hivyo nitaweza? Simenti sasa hivi shilingi 10,000 na kadhaa, nitaweza? Itafsiri ndo tafsiri iliyokuwa nzuri, usitafsiri vibaya, kwa sababu ndoto siku zote huwa kama inavyotafsiriwa. Laqad akhraja al-Hakimu min hadithi Anas ibn Malik anna ar-Rasula sallallahu alayhi wasallam qala. Sikiliza hadithi aliyopokea al-Hakim kutoka kwa Anas, sahaba na mwanafunzi wa Mtume Muhammad, inasema ya kwamba Mtume anasema inna ar-ru'ya taqa'u ala ma tu'abbaru bihi, ndoto huwa kama mtu anavyotafsiri mwenyewe. Wa mithlu dhalika mithlu rajulin rafa'a rijlahu fahuwa yantadhiru mata yad'uha fa idha ra'a ahadukum ru'ya fala yuhaddithu biha illa nasihan au alima.